Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na moja kati ya wasanii ambao wapo katika lebo ya Konde Music Worldwide, lakini kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kwamba kwa muda mrefu mno, yani ni kwa muda mrefu mno tokea asainiwe chini ya lebo hiyo, ni kwamba hatujamuona akiwa amerelease hata kazi yake moja. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba bwana pale Konde Gang ni kwamba kuna wasanii wawili ambao walikuwa wamesainiwa chini ya lebo hiyo ambao wametoka katika lebo nyingine ambao ni moja kati ya lebo kubwa sana hapa Tanzania. Nazungumzia Kings Music Record ambayo iko chini ya CEO wake ambaye ni Ali Kiba. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kuna vijana wawili, namzungumzia Chidi pamoja na Killy, ambao wote walijitoa katika lebo ya Kings Music kutokana na sababu ambazo walikuwa nazo wao wenyewe, japokuwa kuna mzozo uliibuka kwamba Diva ndiye alikuwa mtu ambaye aliwaambia vijana watoke pale, kwa sababu kama wanataka future ya mziki wao izidi kwenda mbele basi watoke pale, kwa sababu Kiba ni mtu ambaye anafanya kazi slowly, yani hafanyi kazi mara kwa mara, tofauti na lebo nyingine ambazo wanakimbizana kweli kweli kama vile Wasafi na Konde Music Worldwide. So vijana waliamua watoke pale waende Konde Music, na Harmonize aliwapokea kwa moyo mmoja, akafanya press, akawazawadia na magari kama unakumbuka vizuri. So baada ya hayo yote ni kwamba tumemuona Killy ameshatoa kazi takriban tatu au nne ambazo zote zimefanya vizuri. Kuna moja ilifanya vizuri sana ndani ya siku moja tulikuwa imeshapiga views milioni 1. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba Killy naye pia amepokelewa vizuri sana na amefanya kazi na Harmonize pia vile vile. Kuna ngoma yao imetoka hivi karibuni tu, moja kati ya nyimbo za mwisho mwisho kabisa Harmonize kutoa. Wametoa audio vision peke yake, lakini ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo watu wengi sana sasa hivi wanaserebuka nazo, ni ngoma ya Killy pamoja na Harmonize. So baada ya Killy kutolewa, yani kutoka, na watu sasa hivi wanajua kabisa kwamba Killy ni msanii wa Konde Music na ameshafanya kazi, tumeziona. Na pia vile vile Chidi sasa ni kwamba kwa muda mrefu sana hatujamsikia kabisa akitoa kazi, kitu ambacho kimefanya wapinzani wa Konde Music wawe kama vile wanapata pointi ya kudondosha madongo upande wa pili. Kama unakumbuka vizuri, kuna press ambayo alifanyaga Sallam SK akasema kwamba sisi tunafanya kazi kweli kweli, sio kama lebo nyingine wamekusanya vijana wa watu wanapiga nao picha. So hicho ndio kitu ambacho kili happen. Sasa Harmonize bwana ameamua sasa amtoe pia Chidi na yeye pia aanze kufanya kazi, kazi zake zianze kwenda popular, na hivi karibuni ni kwamba wamefanya announcement moja kubwa sana, na niko hapa kwa ajili ya kuelezea kuhusiana na hilo swala zito ambalo linakuja hivi karibuni kutoka Konde Music Worldwide. So ukiachana hayo yote ni kwamba baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Chidi tulikuwa tunamuona tu katika baadhi ya ngoma za Konde Music pale, kwa mfano ngoma zile za ujumla kama kipindi Magufuli alivyofariki, tukamsikia Chidi alikuwepo katika ile ngoma ambayo Konde Gang waliitengeneza kwa ajili ya kumwenzi Magufuli. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo tukamsikia tena Chidi katika ngoma nyingine, yani amekuwepo kama katika ngoma mbili hivi mpya ambazo ni ngoma kama za kundi hivi, lakini katika ngoma ambazo ni za msanii kama msanii officially, yani kutoa ngoma ni bado hatujawahi kumsikia Chidi akifanya hivyo. Sasa ni kwa mara ya kwanza kabisa, na ilikuwa kama vile kiu ya watu wengi walikuwa hawajui kwamba kwa nini Chidi amekuwa kimya, kumbe alikuwa anafanya preparation kwa ajili ya kuachia kazi zake, na inasemekana kwamba alikuwa anatakiwa kwanza andae album and then baada ya hapo sasa anaweza akaanza kuachia singles za hapa na pale. So kumekuwepo na siku kubwa kabisa imetengwa kwa ajili ya Chidi. Hii ni tofauti sana na the way Killy alivyokuwa introduced, lakini hii introduction ya Chidi naona kama vile inakuja kuwa kubwa sana kutokana na fan base aliyokuwa nayo, na watu wengi sana wanamkubali sana Chidi kutokana na kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wana vocal na melody za kipekee. So hiyo imekuwa ni moja kati ya sifa za Chidi kutoka aliyetokea Kings Music Record, na ni kitu ambacho kiukweli inasemekana kwamba katika vitu ambavyo vilimuuma sana Alikiba ni kumpoteza kijana huyo kutoka katika lebo yake. So ukiachana na hayo ni kwamba kupitia page ya Harmonize Konde Boy ni kwamba yeye mwenyewe pia ameannounce kwamba anataka kuachia kuna hicho kitu ambacho kinakuja hivi karibuni. Tumepitia katika page ya Harmonize tokea usiku wa jana, alikuwa ameweka hiyo big announcement. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba kuna moja kati ya page ambazo ni za management ya Konde Gang, walishaandika kabisa pale kwamba coming soon, lakini hatukujua kwamba coming soon ni nini hasa wanamaanisha. Wakasema kwamba new something big coming soon. Lakini katika page ya Harmonize sasa ni kwamba kama masaa 14 hivi yaliyopita, inamaanisha kwamba usiku wa jana alipost akaandika pale Chidi Day, yani Chidi Day ambayo itakuwa ni Septemba 24.
Yani mnamo tarehe 24 mwezi huu itakuwa ni Cheed Day, yani itakuwa ni siku ya Cheed. Kwa hiyo ina maana kwamba Cheed bwana ndo anakuwa introduced kwa mara ya kwanza kabisa. So kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe katika caption ameandika kwamba my dream day, yani siku yangu ya ndoto, Cheed Day tarehe 24 Septemba 2021. Akamtag pale official Cheed, follow, akawa amewasisitiza watu yani wamfollow kwanza kabisa, wamfollow Instagram official Cheed, alafu follow YouTube anaitwa Cheed, Spotify Cheed, Audiomack Cheed na pia vile vile Boomplay Cheed. Alafu akaandika pale subscribe Cheed YouTube channel, akaweka pale linki #KondeGangForYou. Sasa kitu hapa ambacho amekifanya hapa Harmonize ni kwamba amepromote zile streaming platform zote ambazo Cheed anapatikana, ameweka pale na name tag ambayo itakuwa inatumika katika hizo streaming platform tofauti tofauti ambazo Cheed anapatikana. Maana ni kwamba hivi karibuni ni kwamba katika hizo streaming platform zote wataanza kuachia kazi zao huko. Kwa hiyo ina maana kwamba Cheed bwana kazi zake zitaanza kupatikana katika streaming platforms zote ambazo zinafahamika. Kwa hiyo ina maana kwamba ni muda wa kuachia kazi zake. Sasa ni kitu ambacho watu wengi sana kama walikuwa wanasikilizia kwamba Cheed anatoka lini, basi ndo hivyo tena, mambo yameshawadia. Lakini ukiachana hilo ni kwamba pia vile vile tumepita katika page ya Cheed mwenyewe, na yeye pia ameweka hiyo poster ambayo akaandika kwamba hiyo poster ya Cheed Day tarehe 24 Septemba 2021, afu akaandika kwamba bwana Cheed Day tarehe 24 Septemba 2021, tumesubiri kwa muda mrefu sana, mashabiki zangu, Mungu ni mwema, wakati umefika tarehe 24 Septemba, subscribe to my YouTube channel #Cheed #KondeGangForYou. So haikuishia hapo, kuna baadhi pia ya page nyingi sana zimeposti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna moja kati ya page hapa ameandika kwamba baada ya Killy kufanya vizuri katika kazi zake za kimuziki alizotoa akiwa chini ya lebo mpya ambazo akiwa chini ya lebo mpya, sasa ni zamu ya Cheed. Lebo maarufu ya mziki nchini Konde Music Worldwide ama Konde Gang ni kwamba imebainisha kuwa nyota huyo wa mziki wa kizazi kipya anarudi mjini Septemba 24 mwaka huu hapa 2021. Hii ni baada ya kuwa kimya kwa takriban mwaka mmoja bila kutoa kazi yoyote akiwa chini ya lebo hiyo tangu atambulishwe rasmi. Official Cheed ambaye alijiunga na Konde Gang Septemba mwaka 2020 akitokea lebo ya Kings Music inayomilikiwa na Alikiba, aliachana na lebo hiyo Aprili mwaka 2020. Cheed Day itakuwa ni Septemba 24 mwaka huu 2021. Ni kwamba wamsubiri kwa muda mrefu sana mashabiki, ameandika kwamba mmesubiri kwa muda mrefu sana mashabiki zangu, Mungu ni mwema. Wakati umefika tarehe 24 Septemba, subscribe to my YouTube channel. Ameandika hivyo Cheed kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hivyo ni vitu ambavyo watu wamekuwa wakivizungumza au ni habari ambazo zimesambaa sana sasa hivi mitandaoni kuhusiana na hiyo ngoma ya mtu mzima Cheed ambayo inakuja hivi karibuni na itakuwa ndo siku ya utambulisho wake rasmi tarehe 24 Septemba. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.